Matokeo siridhiki, ila kiwango naridhika, kwa sababu siwezi kuridhika kufungwa.
Lakini mlikuwa mnaongoza, ikawaje wakasawazisha hawa?
That is football, kama vile tulivyoongoza na wao wakaongoza. Makosa tumefanya wakafunga. Siwezi kuyaeleza hapa makosa. Wachezaji wangu wamefanya makosa, of course tutakwenda kuyarekebisha kwenye mchezo unaofuata.
Lakini sasa hivi mnaenda FA Tanga sasa.
Haina matatizo, ndio maana tumefika hapo. Tunaweza kwenda kucheza tukapita au tukashindwa kama tulivyoshindwa leo.
Nguvu yenu hasa mmewekeza wapi, kwenye ligi ama FA?
Tunawekeza kwenye sehemu zote mbili, kwenye FA pamoja na kwenye ligi.
Kwa nini msiwekeze kwenye ligi ambapo mpo kwenye hali mbaya?
Unaweza ukawekeza kwenye ligi ukafungwa, ukawekeza kwenye FA ukafika finali, yote mazuri tu.
Unamlaumu mwamuzi, wachezaji wako wangapi labda mpata majeraha?
Sijamlaumu mwamuzi, nasema hakuwa makini kwa sababu kuna makosa yalikuwa yanafanyika na wachezaji wa Yanga, hatoi kadi. Unaona, hata wachezaji wa Ndanda wakifanya makosa hatoi kadi, kwa sababu kadi zinamfanya mchezaji aogope.
Oya, vipi babu, umetumwa?
Kwa sababu ukiacha maana yake yule anaweza kulipiza. Kwa hiyo inakuwa matatizo.
Sisi tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Coach, unadhani mmezidiwa wapi? Yaani uimara wa
Hatujazidiwa. That is football. Ukifanya kosa unafungwa. Kuzidiwa si wangetufunga 7 bana. Kwa timu zinapigwa 8 hapa. Au hujui hilo?
mwisho, Ndanda yuko katika hatari katika nafasi za
Hatari ya nini? Mimi siko mwisho na ligi haijaisha.
ni miongoni mwa timu ambazo ziko chini.
Haijaisha ligi. Hata yule Singida anaweza kwenda juu. Football bado haijaisha. Ligi bado. Tuna mechi 7 bado.
Mwisho naambia nini mashabiki wa Ndanda?
Sisi tunapambana mpaka tufike mwisho, ndio tutajua timu imeshuka au imebaki.
Mwalimu, kwanza hongera kwa mchezo mzuri, lakini kwa bahati mbaya umepoteza. Plani yako ilikuwaje wakati unaanza mchezo huu, na labda kama umekuwa disappointed na wachezaji wako kwa kile walichokifanya?
Hapana, mimi sikuwa disappointed na wachezaji wangu. Nilichotaka na wao washambulie, kama ulivyoona walikuwa wanashambulia vizuri. Tumefanya makosa mawili ambayo ya kujiamini kupita kiasi. Unapocheza na timu kubwa, ukijiamini kupita kiasi wanatumia nafasi. Wao ni wachezaji ambao wazoefu sana kwenye michezo kama hii, hasa wanapokuwa wametoka kutoa sare mechi mbili, hawezi kukubali kutoa sare mechi tatu, kwa sababu sisi hatuna wapenzi wa korofi kama hizi timu kubwa. Kwa hiyo na wao walikuwa wanapambana wapate matokeo. Sisi tukajiamini tukapoteza mchezo.
Uliingia na tahadhari, lakini tumeonekana mchezo wa leo ulikuwa ni open game, labda ilikuwaje?
Ni sahihi kabisa. Nilikuwa nataka nipate magoli, nipate ushindi, lakini unajua maelekezo na matendo ya wachezaji naweza kuwa tofauti. Kwa hiyo nawashukuru katika hilo vile vile.
Ndio, unajiandaje sasa na mchezo unaofuata?
Unafuata mchezo wa FA alafu tutacheza na Simba nyumbani.
Ndio.
Mwalimu, unaonekana umekwaza sana na
Nimekwazwa sana kwa sababu this is not the first time. Nyinyi mwandishi wa habari hamuandiki hivi vitu. Kwa sababu kuna mambo mengine yanafanyika kama ile clip utapata basi kuangalia utaweza kuona. Sisemi kwamba amependelea, lakini kuna makosa ambayo wachezaji wanatakiwa wakanywe, iwe mchezaji wa Ndanda au mchezaji wa Yanga au wa Simba au wa Prison.
Unadhani utawaambia uongozi labda pengine upeleke malalamiko kwa maandishi?
Hatuwezi kupeleka malalamiko, the game is over now. So we are looking for another game.